Michezo ni sehemu ya maisha, kwani michezo hukusaidia kufanya mazoezi mbali na kukupa raha, na zaidi ya yote kukusaidia akili yako kufanya kazi kwa njia nzuri zaidi, kwani inatulia na kufikiria kwa njia ambayo ni bora zaidi. Tuko hapa ndani ya shule ya Nakuru High katikati mwa jiji la Nakuru, ambapo chuo cha mafunzo ya utabibu KMTC kimeandaa michezo ikiwemo kuwaleta wanafunzi wake kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuwa hapa kwa siku kadhaa ili kuonyesha stadi zao katika michezo mbalimbali. Jamii yetu Enaeli Mlinga ndani ya shule ya Nakuru High. Tuingie tujumuike pamoja kwenye michezo siku ya leo.
Kwa jina naitwa Wambugu Mushiri, na coordinate basketball. This is our national sports event being held at Nakuru High. Specifically, I'm coordinating basketball. Tuko na region 4 ambazo zinashindana na kila region itacheza na wenzake. Kwa wakati huu tuko na region 2 zinacheza, region 2 na region 4 ambayo ni Siaya na Nakuru. Mchezo ukiwa unaendelea, tunagoja matokeo.
Oh, sasa Siaya, ukisema region 4 kumaanisha ni kila region inabeba timu kutoka wapi na wapi?
Region iko na campuses kama 10 hivi. Katika hizo campuses kuna zones. Sasa hizo zones kwanza walishindana, wakaenda regional, wakashindana, wakaleta mwenye alishinda number 1 kwa hiyo region. Kwa hivyo katika hizo region 4, team namba 1 ndio iko hapa kwa nationals. Kwa hivyo nikisema region 1 na region 4 ni ile team ilishinda kwa region 1 na ile team ilishinda kwa region 4.
Kumaanisha kwamba timu moja unapata kwamba kuna wanafunzi tofauti kutoka campus tofauti.
Hapana. Team moja kama ni region 1, hiyo team imetoka kwa campus moja, sio hybrid system. Ile campus ilishinda kutoka zone na region ndio imekuja national. Yeah.
Katika ile hali ya kuwafunza hawa wanafunzi mambo ya mchezo, wanaweza vipi kumanage masuala ya masomo na pia masuala ya kufanya mazoezi na kucheza? Kwa sababu masomo yenyewe pia si rahisi, ni magumu, lazima mwanafunzi amakinike pale darasani kufanya vizuri.
Ni ukweli, lakini kila kitu kiko na wakati wake. Kwa hivyo masaa ya masomo yakiisha saa 10 hivi jioni hiyo huwa tunafanya mazoezi. Na pia weekend hawasomi, kwa hivyo wako na nafasi pia kufanya mazoezi.
Naona hapa nyuma ni wanaume tu. Je, hii timu ni wanaume peke yake ama kuna ile pia ambayo ni ya wasichana?
Wako wote wawili. Kwa wakati huu ni wanaume wanacheza. Wakimaliza wasichana nao wataingia. Tuendelee hivyo.
Ni wapi wanaocheza bora zaidi kati ya timu hii ya vijana wavulana na ile ya wasichana?
Kawaida unajua wavulana kwa michezo wanakuwa na nguvu ya kucheza. Kwa hivyo pia ukiangalia mchezo wao uko na haraka, uko na hata ukiwe mwenyewe unauenjoy.
Kumaanisha kwamba bado wasichana wana safari ndefu ya kwenda, sio katika michezo.
Hiyo ni kawaida. Bado hawajakomaa kabisa kama wanaume.
Haya basi, ni anasimamia na coordinate mchezo huu wa basketball, na umesikia kwamba amesema inasaidia sana wanafunzi, kwamba wale wasichana yao ni mwendo pole kidogo na vijana wao na kasi kweli kweli, na mchezo wenyewe unaufurahia zaidi. Lakini pamoja na hayo pia wasichana wana nafasi ya kujifunga kibwebwe na kutia bidii zaidi hata katika masuala ya michezo, manake tumeona kwamba inawezekana.
Mimi naitwa Rivaldo Lihanga na nasoma Nakuru Campus, Nakuru KMTC.
Hebu tuambie timu yako inaitwa vipi na imeperform vipi kwenye games zinazoendelea?
Jina la utani inaitwa Nakuru Stingers. Tumekuwa tukiperform vizuri kutoka zonal regions. Like tumekuwa tukiblow out to the other teams. Like kusema ukweli hatujaipata hata match up. So hawa watu ni kuwakanyaga tukienda tukienda.
Nimetembea kwenye hichi kiwanja, hii ndio mchezo uko na kelele mob. Kwa nini?
Kulingana vile si players tumekuwa tukijituma sana, tunatia bidii, alafu wanajua hii team ni washindi. So most of people watataka kuassociate na washindi. Sasa unapata team attract more fans.
Na Naona ni mrefu bwana. Hii ndio sifa ya kuwa mchezaji wa volleyball ama namna gani?
Basketball, height is a factor. Ukiwa mrefu unakuwa na advantage to other short guys. Kufunga inakuwa rahisi, kuchukua rebound inakuwa rahisi.
Si basi unawaonea sana wewe.
Ni ndugu zangu pia, najua wako na watu wao, siwezi waonea sana. Tunacheza tu, unajua ni competition, lakini after competition kuna other things to do. We make friends hapa hivi. So hapa tuna compete tu on a fair ground. Hatutaki, haifai tuumizane ama tuone mwenzetu.
Na hapo ndio nataka kuuliza kwamba nimeambiwa mmetoka campus tofauti kutoka maeneo, kuna watu wa Thika, kuna wa Kisii, kuna wengine wa Kericho, wa Nakuru wako Karuri. Karuri iko wapi? Ndio ile pale Karuri iko. Ehe, inawasaidia vipi nyinyi kama wanafunzi kukutana na wanafunzi wengine katika wakati kama huu wa michezo?
Inatusaidia sana. Tukiweza kupatana hivi tutatengeneza marafiki wengine. Tunaambiana vile huko vitu zinafanyika, pia sisi tunajifunza kutoka kwao. Labda kuna kitu yenye wanafanya mzuri yenye sisi hatufanyi, pia sisi tuna emulate kutoka kwao. Sasa hiyo inatusaidia sana, inatujenga kimaisha na bado kimchezo. Alafu pia inapea exposure na experience. Unajua ukimeet with different diverse culture, pia wewe unakuwa diverse. So unaweza fit in any group.
Umeniambia kwamba unasomea campus ya Nakuru. Wewe ni mzaliwa, ni mkazi wa Nakuru ama umetoka eneo tofauti ukaja kusomea Nakuru?
Mimi natoka Kakamega, place inaitwa Shinyalu. Shinyalu Solio Village. Huko hii ni brand natengeneza, hii Lihanga ni brand natengeneza. So very soon itakuwa million dollar brand. Watakuwa wananiona kule majuu kwa TV. Yeah.
Kila laheri kwenye ndoto yako na pia kwenye karia yako.
Asante sana.
Kama unavyoona nyuma yangu hapa ni kwenye uwanja wa Nakuru High jijini Nakuru na michezo inaendelea. Hawa unawaona hapa ni wanafunzi lakini si wa shule hii ya Nakuru High. Tutasikia kwamba je, ni wanafunzi kutoka wapi? Lakini kwanza hapa nina mgeni ambaye atajitambulisha jina lake ni nani na wanatoka wapi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Grace Mwangi. Mimi ni Deputy Registrar katika chuo cha Kenya Medical Training College ambacho kiko hapa kufanya michezo ya national level. Aha.
KMTC ni chuo cha mafunzo ya matabibu, sivyo? Haswa, hebu tueleze kidogo kuhusiana na KMTC.
KMTC ni chuo ambacho kimeanza kitambo kidogo tangu 1927. Tumekuwa sisi ndio ile sehemu ya Wizara ya Afya ambayo inatoa mafunzo kwa wale watu wanafanya kazi katika Wizara ya Afya, wale ambao wote wanafanya kazi katika hospitali zetu Kenya na pia ng'ambo. Kwa siku hizi wengi wao wanafunzwa katika Kenya Medical Training College. Kusema kuwa about 85% ya wale watu hufanya kazi kwa hospitali ni watu ambao tunawafunza pale Kenya Medical Training College. Kwa hivyo tumekuwa hapo kwa muda tangu 1927 hadi hapa, tuna ujuzi wa kufunza hao.
Aha. Na mbona basi ikawa ni michezo? Hii michezo inawasaidia vipi hawa wanafunzi wanaojifunza masuala ya kututibu?
Mwanzo tunatilia sana afya ya kila mwanafunzi, afya ya mwili na pia afya ya kiakili. Kwa hivyo tunapopanga ama tunapoandaa michezo kama hii, tunapatia wanafunzi wetu nafasi ya kucheza ndio wakawe na afya ya kimwili na afya ya kiakili. Manake unajua mtu akifanya michezo hata pale kurelax kwa akili, ile stress, na mafunzo yetu ni kali si kidogo. Kwa hivyo mtu anaweza pata stress sana, lakini tunawapatia nafasi wacheze, pia wapate kujuana, manake chuo chetu kiko na shule kadhaa kama 74 hivi. Kwa hivyo inaweza kuwa wanafunzi hawajuani. Katika hizo shule 74 kuna wanafunzi takribani 56,000, 56,000. Kwa hivyo unaweza pata ya kwamba mwanafunzi alikuja chuo fulani ama campus fulani hajawahi kutana na mwanafunzi wa campus nyingine. Kwa hivyo hii pia inapatia wanafunzi nafasi ya kukutana, nafasi ya kule kubond, kujuana, socialize na wafurahi tu.
Kwa kumbe michezo ni ya muhimu sana hata kwa wanafunzi wa masuala ya utabibu. Haya, tueleze basi vizuri Grace. Hii michezo inaendelea leo. Mbona, kwa nini, lengo lake ni nini?
Kwanza kabisa tulianza pale katika chuo, kila college ikafanya michezo yao, wakapata wale mabingwa wa college, wakaenda katika zonal level. Tuko na zones kama 8 hivi katika Kenya. So tukapata mabingwa kutoka zone 8 au wakafika regional level, tuko na regions 4, na sasa leo wale watu walifuzu katika hizo regions 4 wamekuja hapa kuwania lile kombe la kitaifa, yani national level. Kwa hivyo hapa tuna mabingwa kutoka regions 4 wanawania hiyo nafasi ya kitaifa.
Kisha baada ya kupata kombe wanakuwa ndo mabingwa hao basi.
Wanakuwa ndo mabingwa. Tunaanza tena ule msururu ama hiyo cycle nyingine ya games, na tunahakikisha ya kwamba kila wakati katika vyuo vyetu michezo inaendelea kusudi watu wakaweze kurelax, wakaweze kuwa na afya. Tutarudia hiyo tena kila mwaka, tutakuwa na haya mashindano ya kitaifa.
Sasa tuje upande Grace, kama mtaalamu wa masuala ya afya, michezo ina manufaa gani kwa afya ya mtu, ama michezo unasaidia vipi mtu katika afya yake ya kila siku?
Swali nzuri, manake siku hizi kuna yale magonjwa yanakuja kwa sababu labda watu hawafanyi exercise, wameketi tu ama hawajafanya, yani maradhi kama ya moyo, diabetes, ile ya hypertension, high blood pressure inaweza letwa na ile lifestyle tuko nayo. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wakifanya exercise, na hii michezo inapatia wanafunzi nafasi ya kufanya hiyo exercise. Pia kiakili, zile shida ziko duniani ni nyingi, na unaweza jipata kweli ile stress imepanda mpaka ukapata ugonjwa wa akili. Kwa hivyo unapopata nafasi ya kucheza inatoa ile stress ama kiwewe ama kuwazuia wale watu wakazidiwa na mawazo. Kwa hivyo inapatia time ya kurelax na kuwazuia kupata maradhi pia ya akili. Kwa upande wa afya naweza sema zile non-communicable diseases nyingi zao ni kwa sababu hawafanyi chochote, wanaketi tu kwa maofisi, hawafanyi exercise. Kwa hivyo hii ni nafasi mpya ya kuzuia hayo maradhi na pia ya kuweka akili ikiwa timamu. Nikujulisha kwamba KMTC tunasema ule usemi wetu ni a healthy mind in a healthy body. Kwa hivyo hatuangalii tu ule mwili, tunaangalia pia ile akili ikawe katika afya timamu.
Asante sana Grace kwa maelezo mazuri, na naona mnafanya vizuri kabisa hapa. Tutajua baadaye kwamba nani waliibuka washindi.
Asante. Tutamaliza michezo kesho na ikifikia kesho tutatangaza washindi tayari.
Asante sana.
Asante.
Haya basi mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba michezo ni ya manufaa sana kwa ajili ya afya yako. Unakaa afisini sana, ukitoka pale afisini unapanda gari ukienda nyumbani, unakuta kwamba haufanyi mazoezi ya kutosha. Cheza mpira kidogo, ruka kamba, kimbia kimbia hapa na pale ili kuhakikisha kwamba afya yako inaimarika.
Kwa majina naitwa Robert Ndalo, ni sports coordinator Nakuru. I am the host. Mtakubali tu niongee Kiswahili na Kizungu saa zingine. Asante. So vile nakwambia mimi ndio host. So tuko hapa Nakuru High na teams yenye siko kwa volleyball tuko na four regions, that's region 1, 2 and 3 and 4. Kama sahii kuna ladies wanacheza, which is region 1 Nairobi, Thika. Region 1 is Nairobi, region 2 Thika, region 4 is Webuye and region 5 3 Siaya. Yeah.
Na nimetembea tembea hapa kiwanjani, nikafika pale kwa volleyball nikaona kwamba pale mashabiki ni wengi na kelele ni nyingi. Na nikitembea pia michezo mingine ni mingi, si kwamba haichezi vizuri, lakini mashabiki si wengi sana. Nini kinafanya kwamba pale upande ule mashabiki ni wengi kuliko upande mwingine?
Hiyo naweza sema na interest ya mashabiki. Unapata football inatia watu wengi, basketball equally, lakini hapa kwa volleyball saa zile wanaume walikuwa wanacheza ilikuwa kali, lakini saa hii vile ladies, sijui kama hiyo wana disadvantaging ladies, lakini hiyo ni hali ya mchezo pia.
Na hapo ndo nataka nijue, kwa sababu sasa wewe ni mtu wa pili ukiniambia kwamba mchezo ukija ni wa ladies, mashabiki si wengi, kasi inakuwa si kali kama ya wanaume na mambo kama hayo. Nini haswa inafanya ukijaribu kufikiria wewe kama ambaye unasimamia huu mchezo?
Ni one, interest ya watu, fans, na ya pili kuna ile timu ya ladies kila mtu anataka kuwatch, ndio saa zingine ukikuja utapata hapa ground imejaa na ladies.
But sio ati wako vibaya, wako sawa, wako mchezo. Alafu pia inategemea na fans. Unaona kama saa hii maybe Thika hawakubeba fans yao ya kutosha. Na utapata maybe Thika wako tu na timu moja wamekuja nayo. So hizi timu zingine unapata wako na teams kama 4 ama 5. So fans yao unapata wanajaa hapo wote. Yeah.
Kwani timu kujipanga.
Hiyo ni kama timu ya kujipanga.
Na pengine nikuulize kwamba ni mchezo upi ambao wasichana wanafanya vizuri zaidi?
Na sasa kama mchezo zote wasichana wako sawa. Kama ukienda kwa football ladies utapata Nyahururu wako sawa hapo pale sawa. Ukikuja volleyball Thika walikuwa sawa, lakini sasa hii naona sio mzuri sana. Nairobi wako sawa kwa hiyo. So kila mahali utapata ukienda kwa handball utapata Siaya wako sawa. Yeah, so ina vary.
Nilikuwa pale karibu kwenye kibanda cha huduma ya kwanza na nikaona kama kuna wale wawili tu hivi watatu kidogo wameletwa pale na wamebebwa na kile kitanda. Ni nini hasa inasumbua? Ni misuli kukaza ama ni nini hasa ambayo inashuhudiwa zaidi?
Kwa mchezo unajua kuna ile inaitwa injury lazima itokee. Aidha mzuri ama amegongwa vibaya. Kama sasa hii nimeona hapo kwa Oki kuna kijana amegongwa kwa macho na ball. Sasa hizo huwa vitu inatendeka kwa mchezo, wewe huwezi kuzuia. Ndio tunakuja na first aiders. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Haya mtazamaji, umesikia mwenyewe jamani, japo kwamba wanawake tunaendelea kujikaza katika nyanja mbalimbali, lakini inaonekana kwamba bado tuna safari ndefu ya kwenda, manake inaelezwa ikiwa kwamba ni timu ya wanawake bado ile kasi kuna vile ambavyo inapoteza ladha kidogo, ile mbio na mambo kama hayo, lakini bado tumeendelea kujidhatiti, haimaanishi kwamba hatuwezi. Na pia kongole kwa wanaume ambao wameendelea kuonyesha ukakamavu katika michezo. Takriban mabewa 70 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya chuo hichi cha KMTC yamewakilishwa hapa ili kuweza kushiriki michezo mbalimbali. Na kulingana na wale ambao tumezungumza nao ni kwamba hili linawasaidia wanafunzi kutangamana, kubadilishana mawazo na pia kujua kwamba wengine wanafanya nini kule. Japo sijajua kwamba wanajua vipi katika hizi siku chache walizonazo za michezo wakiwa busy katika kucheza, labda pengine wakati ambapo wanaenda kupumzika wanapata muda wa kufanya mazungumzo. Siende mbele, tukirejea tunazidi kuangazia maisha na michezo ndani makala Jamii Yetu.